Tuelekea Addis Ababa nchini Ethiopia ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemhakikishia Rais John Magufuli kuwa umoja huo utaimarisha ushirikiano wake na Tanzania katika kutekeleza majukumu mbalimbali hususan katika tatizo la wakimbizi. Guterres amesema hayo mjini Addis Ababa, Ethiopia alipokutana na Rais Magufuli kando ya mkutano wa 28 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU. Pamoja na kuongeza ushirikiano, Guterres amesema Umoja wa Mataifa utatia msisitizo zaidi katika kuhimiza wadau wa maendeleo ndani ya jumuiya ya kimataifa kuchangia juhudi zinazofanywa na Tanzania kuwapa hifadhi wakimbizi wa nchi mbalimbali.
Kwa upande wake, Rais Magufuli amempongeza Guterres kwa kuchaguliwa kwake kushika wadhifa huo na kusema Tanzania itaendelea kushirikiana kwa karibu na Umoja wa Mataifa, huku akielezea juhudi zinazofanywa na Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki kushughulikia mgogoro wa Burundi chini ya mpatanishi wa mgogoro huo Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Hali kadhalika, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Rais Peter Mutharika wa Malawi, ambapo viongozi hao wamezungumzia kuimarisha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili. Pamoja na kukutana na viongozi hao, Rais Magufuli amehudhuria ufunguzi rasmi wa mkutano wa 28 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika.
Na.